Wa pande zote mbili wamezungumza, Pablo amezungumza na Ibenge amezungumza. Karibu.
Yeah, nimewasikiliza vizuri na wote nafikiri wameeleweka kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Ibenge anachokizungumza ni kwamba ameshawahi kuja hapa, lakini anakuja na club nyingine na anaifahamu Simba, ameiangalia pia ikiwa inacheza michezo miwili dhidi ya Biashara na dhidi ya Dodoma pia. Kwa hiyo unategemea haitakuwa copy and paste na alivyokuja mara ya mwisho. Nafikiri tofauti na yeye kuja na club nyingine, lakini hata Simba ambayo amekutana nayo mara ya mwisho inawezekana kwa kiasi kikubwa ikawa ni tofauti na hii. Advantage ambayo yupo nayo ni kwamba pia baadhi ya wachezaji ambao mara ya mwisho alivyokuja hapa Tanzania aliwaface, atawaface pia. Nafikiri ni wachezaji wachache ambao hajawahi kukutana nao na majuzi tu wamecheza nao walipokuwa nyumbani. Na kitu ambacho kinaweza kikawa advantage nyingine kwa Ibenge, kipindi ambacho alikuwa anakuja mara zake za mwisho ni kama alikuwa hajui labda Simba ina ukubwa wa hali gani, Tanzania kimpira ina ukubwa wa hali gani, na ndio maana mara zote alivyokuwa akiondoka hapa akikutana na hivyo vipigo alikuwa anazungumza kwamba mpira wa Tanzania umekuwa sasa.
Ni kweli.
Kwa maana hiyo ni kwamba kabla pale alikuwa labda alikuwa hajui. Kwa hiyo unategemea mara hii akija atakuja na heshima zote kwamba anajua mpira wa Tanzania si kama vile ambavyo alikuwa anaufikiria awali. Na ukiangalia mechi yao ya mwisho kwenye tournament hizi ametoka kupata ushindi, kwa hiyo inawezekana hata pressure ile ya kupoteza mchezo dhidi ya ASEC imeshuka kidogo. Simba amepoteza though wana alama 4 na Berkane wana alama 6. Kwa hiyo unaona uhitaji wa alama inawezekana ukawa upo kwa Simba zaidi kulinganisha na Berkane, japokuwa hata hizi alama ambazo amezichukua Berkane bado hazishawishi kwamba wanaweza zikaa zinawatosha wao kuqualify kwenda kwa hatua inayofuata. Kwa hiyo unategemea inawezekana ikawa ni mchezo tofauti na jinsi ambavyo mara za mwisho Ibenge alivyokuwa anakuja hapa Tanzania.
Naam, Anwar Bindo umemsikia kocha Pablo. Karibu.
Kikubwa ambacho amekiongea ni maandalizi ya mwisho ya mchezo wa kesho na pia jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuingia kwa tahadhari na wachezaji wako tayari kupambana, na uzuri at least kikosi kimetanuka, na basically ni hayo na mengi yameshaongelewa, ni finalize tu kuelekea huo mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwa upande wa Pablo naamini ameshajiandaa na ameshakiandaa kikosi vizuri kisaikolojia, kiafya wako vizuri, wanajua wamepumzika vya kutosha, na ni mchezo muhimu sana kwao, sana sana, kwa sababu kama Ibenge ana historia na uwanja wa Mkapa, kwa hiyo najua atakuwa anakuja na tahadhari kubwa kweli kweli, sababu last time amekuja na AS Vita, alichezea kichapo cha goli 4 zilikuwa zile 3-1 kitu kama hicho.
Tatu.
Kwa hiyo atakuja na tahadhari kubwa, na ukiangalia Berkane pia hawana rekodi
Ilikuwa 4.
4.
4-1 ilikuwa. Hawana rekodi nzuri sana away. Kwa hiyo ni mchezo ambao uko open kwa sababu ya aina ya timu ambayo Berkane inavyocheza, na Simba naamini kama wataweza kuzuia vizuri wanaweza kufunga.
Simba kama
Wataweza kuzuia vizuri wanaweza kufunga. Kwa hiyo kama unafunga manake mchezo unaweza ukaushinda.
Oh, haya. Basi dakika 90 zitaamua. Nitarudi kwenu tena juu ya mnyama Simba, lakini tuwasikilize hapa mashabiki wa Simba katika jiji la Mbeya pale mwenzetu Brown Ben Mbwawa akizungumza nao.
Naitwa Edward Nelson Kisunga. Ushindi inategemea na mmeamkeje, jiandaeje, benchi la ufundi, viongozi, wachezaji, ila uwezo tunao wa kushinda kwa sababu tuna wachezaji wazuri ambao wanajitambua, ni wazoefu, tushacheza klabu bingwa mechi nyingi tukiwa na wachezaji hao hao, japo kuna mabadiliko kidogo. Uwezo wanao, labda changamoto kidogo kwenye kufunga magoli, kwenye striking.
Kwa jina naitwa Fred Moshi, nikiwa mshabiki mkubwa sana wa timu ya Simba Sports Club. Kuhusu mechi ya kesho ni mechi ngumu, lakini kwa Simba anavyoiamini katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pale hatoki mtu, lazima ushindi tutashinda. Na pamoja na kwamba mechi iliyopita tulipoteza, Lakini hii hapa na imani na sisi tutashinda, sababu kundi letu inaonekana kila mtu anashinda nyumbani. Kwa hiyo mimi na 100% kwamba tutashinda nyumbani. Upande wa Simba bwana, majeruhi wote wamepona. Mugalu, Kibu Dennis amerudi na wana ari kubwa sana. Basi kwenye upande wa forward akiwepo pia na Kagere, basi mambo yatakuwa mazuri, magoli tutapata. Naambia mashabiki wa Simba bana, wasio na hofu, mechi tutashinda. Hao wenzetu wanasema kwamba Kisinda atatufunga. Kisinda hata wakati yuko Yanga hajai tufunga, alikuwa anakimbia kimbia tu, lakini kuifunga Simba alikuwa hajawahi mpaka ameenda huko pale amerudi.
Kwa majina mimi naitwa Rodrick Leonard Mwaiteleke, shabiki wa Simba kindakindaki tawi la Sai. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hawa Berkane walitufunga kweli, walitufunga kwenye plani za mchezo, walituzidi dakika mbili, wachezaji wetu pale wamefanya makosa wakapata wakayatumia wenzetu wakatufunga. Lakini nataka nikwambie wamekuja Lupaso, sehemu ambayo sisi huwa tunasema huwa hatoki mtu, slogani yetu ndio imesimama hapo. Tulishasema miaka mitatu minne mitano iliyopita, tulisema ashuke Madrid, ashuke Barcelona, ashuke Manchester United, lakini Lupaso hatoki mtu. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie tu kama pointi tatu muhimu sisi tunazichukua siku ya Jumapili, na timu yetu na wachezaji wetu wana hali ya juu, wana morali hali ya juu kwenda kufanya huo mchezo wa Jumapili.
Jina langu Yusuf Jackson Mambete, mpenzi wa Simba Sports Club, mwanachama wa Simba Sports Club, pia ni mwenyekiti wa tawi la Soweto Lunch Time Mbeya. Kuhusu mechi ya kesho, ni mechi muhimu sana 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 kwetu sisi wana Simba na taifa zima, kwa sababu tunaposema taifa zima, Simba inawakilisha taifa. Kwa hiyo ni mechi muhimu, na kweli wapinzani wetu tunawaheshimu na tuna jambo letu. Naamini tunaweza tukawafunga endapo Mwenyezi Mungu ataamua. Lakini pia haya maneno yatafaa sana baada ya mechi, kwa sababu wale ni wapinzani wetu, wana shida ya pointi tatu, wana shida ya kutoa pengine sare, lakini hawategemei kufungwa. Kwa hiyo mimi binafsi, kuna watu wanasema kila mtu atachukua pointi tatu. Mimi nasema hivi, ni muhimu tuseme pointi tatu baada ya mechi, kwa sababu tukisema pointi tatu ni lazima pale kwa Mkapa wakati mechi bado, huwa haileti maana, kwa sababu unaweza ukaongea saa hizi kwamba pointi tatu ni lazima, alafu siku ya siku ukashangaa tumezikosa. Ninachowaomba wapenzi wa Simba Sports Club popote mlipo na Watanzania wote kwamba tuungane kwa pamoja tuhakikishe kweli pointi tatu tunazipata. Baada ya mechi tuje tuongee lugha moja.
Kabisa kabisa, ni maoni na mtazamo wa mashabiki wanachama wa klabu ya Simba katika jiji la Mbeya, naye pia ambaye unaendelea kuifuatilia mahakama ya michezo ya Safi FM. Tutakupa fursa hapa ya kutoa maoni yako juu ya mchezo huu, na pasi na shaka tutakwenda vizuri, na nitarudi hapa kwa wachambuzi pia kutoa mtazamo wao, pengine kikosi kwa squad ya Simba kesho iweje, kila mmoja hapa ataweka hadharani. Lakini ni wakumbushe tu kwamba mpaka hivi sasa kila timu imecheza michezo mitatu, ambapo RS Berkane wamecheza michezo mitatu, wameshinda michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja. Wana alama 6 mpaka hivi sasa, safu yake ya ushambuliaji ikiweka kambani mabao 8 huku ikifungwa mabao 6. Twende sawa hapa Anwari Binde na Nasir Alfani. Mnyama Simba yeye kama ilivyoada katika michezo mitatu aliyocheza ameshinda mmoja, amesare mmoja na amefungwa mmoja. Safu yake ya ushambuliaji ikifunga mabao 4, ikifungwa mabao 4. Hiyo inafahamika kabisa. Baada ya kwa Mkapa hapo dhidi ya ASEC bao moja ameruhusu, dhidi ya Gendarmerie ruhusu bao moja, lakini pia na kuruhusu mabao mawili dhidi ya wapinzani wao ambao watakutana nao siku ya kesho.
Bao moja
US Gendarmerie wao katika michezo mitatu wameshinda mchezo mmoja, wamesare mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja. Wao wana alama 4 mpaka hivi sasa, sawa na mnyama Simba, lakini utofauti tu wa mabao ya kufunga na kufungwa, ambapo US Gendarmerie wao wamefunga mabao 6 na wameruhusu mabao 6.
na kufungwa.
Safu za ushambuliaji hapa kuna kitu nakitafuta hapa, unajua eh?
Ukiangalia ile grupu lote, washambuliaji wanafanya kazi yao vizuri.
Ndio washambuliaji wanafanya kazi yao vizuri eh?
Unaangalia ile grupu lote, ulinzi kuna sehemu nalegalega.
Ya kabisa.
Ndio maana goli zimeruhusiwa nyingi na zimefungwa nyingi pia.
Sasa ASEC wao katika michezo mitatu wameshinda mchezo mmoja na wamepoteza michezo miwili. Wana alama 3 mpaka hivi sasa. Safu yake ya ushambuliaji imefunga mabao 4 sawa na Simba, lakini wao wameruhusu mabao 6 sawa na Gendarmerie.
Okay. Negative 2 maana yake.
Hiyo hapa ukitazama katika hili kundi kwa jicho la haraka haraka, hawa watatu RS Berkane, US Gendarmerie na ASEC Mimosas, wao kwa ujumla wameruhusu mabao 18 kwa maana ya 6 6 6. Mnyama yeye ameruhusu mabao 4
ambayo inakuwa 22 sasa.
Kwa hiyo hapo unapata picha gani hapo? Yaani nataka tutengeneze uwiano wa safu za ushambuliaji za hizi timu tatu, safu ya ushambuliaji ya Simba na safu ya ulinzi ya Simba na hizi safu za ulinzi za klabu hizi nyingine. Unapata picha gani Anuari Binde, mzee wa takwimu?
Na ndio maana hapo awali nilikwambia kama Simba itaweza kupata mbinu mbadala ya kuzuia kufunga sio issue.
Ndio. Ndio.
Yaani ukiangalia grupu ilivyo, magoli ambayo Berkane kafunga goli 8, karuhusu 6.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo manake safu yake ya ulinzi inaruhusu magoli.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kama atapata mwarobaini wa kuweza kuwazuia Berkane ambao pia wana safu ya ushambuliaji nzuri, goli 8 sio chache.
Kabisa.
Wasiende katika upande wa Simba na kufunga magoli. Simba na uhakika anaweza akaokota pointi 3 kesho.
Naam.
Lakini huo mwarobaini sasa unafanyaje kuwazuia Berkane wasifunge goli na wewe kufunga magoli na kuzuia pia. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo pako tricky. Hapo sasa ndo ambapo Pablo anaingia, mbinu zake na mifumo na kila kitu akiviweka kwa wachezaji wakavifanyia kazi, manake kama vile kocha anavyotaka pointi zinapatikana.
Sawa sawa, na tunaanzia kwako. Pengine wewe kwa mtazamo wako unabashiri pengine kikosi unapenda kiweje, lakini yote hayo Pablo yeye mwenyewe ndio ataamua, sisi tunaweka tu mtazamo hapa na tathmini. Karibu.
Kama mimi ningekuwa na nafasi ya kumshauri Pablo,
Tuanzie nyuma, kiungo mpaka ushambuliaji.
ningeanza kwenye sehemu ya nyuma, ningeanza na Manula kwa sababu tunajua uwezo wake, lakini Onyango pamoja na Enoch katika safu ya ulinzi, kulia Kapombe, kushoto Shabalala kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa gemu hii jinsi ilivyo, naweza nikariski nikaenda na Lwanga aje pale atulie, akate mirija pale, akate supply ya nafasi zote ambazo wanatengeneza wapinzani, lakini pia naenda na Mkude, lakini pia naenda na Bwalya.
Okay. Akate umeme pale. Ndio.
Hiyo ni naenda na 4-3-3.
Ndio.
Watatu wa katikati ni Lwanga, Bwalya na Mkude, lakini wa juu pembeni naenda na Banda, pembeni naenda na Sako, katikati naenda na Kagere.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Naam, Nasiri, wewe unasemaje?
Naam. First back four itakuwa ni hiyo hiyo, Aishi, Kapombe, Mohamed, Henok na Josh. Lakini kwangu mimi itakuwa ni 4-2-3-1, mfumo ambao Simba wao wenyewe wamezoea kuutumia. Kwenye eneo la kiungo nafikiri Mzamiru Yassin yupo kwenye fomu nzuri, kwa hiyo bado nita opt kwenda naye, then Mkude atakuwa pembeni yake.
Ndio.
Mzamiru box to box ana hiyo energy ya kwenda mbele, na uzuri wa siku za hivi karibuni ameonyesha kwamba anao uwezo wa kuchangia magoli kwenye moment tofauti tofauti, either iwe set pieces ama cross, amekuwa anafunga kwenye mtindo kama huo. Kwa hiyo katikati ni Mkude pamoja na Mzamiru Yassin.
Ndio.
Juu yao nafikiri mimi nitaenda na Morrison pembeni, Sako na Peter Banda. Sako atacheza upande wa kulia, upande ambao anacheza Kapombe. Wamekuwa na mwelewano mzuri sana. Moja ya mechi ambayo walikuwa wanatengeneza combination nzuri ni dhidi ya Dodoma, na kipindi ulikuwa unaona wana overload madirisha yule fullback wa Biashara, sorry, wa Biashara. Kwa hiyo wale wawili wanaonekana wana mwelewano mzuri sana. Kwa hiyo upande wa kulia atacheza Sako, upande wa kushoto atacheza Banda, juu yao atacheza Kagere. Na mimi kwangu moja ya maeneo ambayo na wasiwasi nayo sana kwa Simba ni eneo la ushambuliaji. Mpaka hivi sasa inaonekana licha kwamba Simba wanafunga kwenye hizi tournament, lakini bado unahitaji washambuliaji wao wawe active zaidi kwenye kuchangia magoli. Lile ndio jukumu lao la kwanza wao kuchangia magoli. Kwenye Premier League hapa saa nyingine unaweza kuona hayo madhaifu yao, saa nyingine anaweza akaa anajificha, lakini kwenye Confederation, kwenye timu ngumu kama hizi, hakuna namna ambavyo madhaifu yao anaweza ya kujificha, hasa kwenye ku anticipate movement ambazo zinafanywa na wenzao, mipira ambayo inapigwa na wenzao.
Yeah.
Kwa mchezaji ambaye ameshacheza eneo la ushambuliaji zaidi ya misimu 10, zaidi ya misimu 7, hutakiwi kumfundisha tena kusniff danger. Mpira unapodondoka yeye ndo ambapo anatakiwa kuwa. Kama inapigwa crosses mbili, zinapigwa pasi tatu, washambuliaji wa Simba hawaonekani kuconnect hiyo mipira, ni kitu ambacho huelewi hata unakizungumza.